Na mtazamaji wangu, leo ikiwa ni Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025. Natumai mzima na buheri wa afya kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii kuna mambo mazito ambayo yameweza kuzungumzwa na kiongozi wa dini. Ujumbe huu ukionekana kulenga kiongozi mkuu katika chama cha CCM. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, ningependa ufanye jambo la busara kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, kwani iwapo utaweza kulike video zetu basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile ningependa uweze kubonyeza alama ya subscribe, kwani iwapo utaweza kusubscribe katika channel hii utakuwa umeweza kutupa support kubwa kwa kile tunachozidi kukifanya siku baada ya siku. Naam, mtazamaji wangu, kwanza kabisa tutizame kipande hiki cha video cha kiongozi ambaye ni wa kidini kuonekana kukosoa vikali viongozi wakuu wa chama cha CCM, na ndipo niweze kukufahamisha nilichokuwa nimeweza kukuandalia.
Wengine wanastaafu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halafu wanasema ni washauri. Acha uongo, umechoka kule, ulimaliza, umemaliza mema yako, ulimaliza, acha, ondoka. Unatembea kama nani tena? Umebaki wa mmoja au wawili tu, unatuletea shida ya nini? Kupotosha taifa. Fanya biashara, lipa kodi, inatosha. Kiongozi mstaafu hawi mshauri. Mimi nikistaafu hapa siwezi kuwa mshauri tena katika jimbo wala kwa askofu aliyopo. Ushauri uliisha, na mimi na washauri wangu hapa, na serikali ipo ipo. Wewe ni kiongozi wa nchi, ukistaafu ondoka. Ushauri kuna system katika nani? Usipotaka sisi tukushauri basi wewe na nani wewe? Serikali ina mpango wake. Yaani kwa kweli inasikitisha. Na wanaangamia sasa walioko pale wanaonekana ni vichaka fulani, lakini kuna dumuzi amekaa pale. Tusali kabisa kabisa ili kusudi hawa wajikomboe na ukoloni tena mkongwe wa aina hiyo katika serikali zetu, kusudi hawa viongozi wapate usalama, waweze wakakaa na wananchi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee dumuzi hawa ili kusudi tufike mahala fulani bila kubagua imani zetu wala dini. Hatuko hapa kupigania dini. Hakuna mahitaji ya amani, mahitaji ya haki ni ya wote. Amani iwe kwenu.
Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, mtazamaji wangu, amini usiamini, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika taifa la Tanzania, kwa kweli mabadiliko mapya na mwemko mpya wa siasa haujaweza kutokea kwa wapinzani pekee ama vijana wa Gen Z. Hivi sasa inaonekana hata wakubwa kwa wadogo na hata viongozi wa kidini, sio hata viongozi wa kidini pekee, tumekuwa tukishuhudia viongozi waliokuwa wakihudumu katika chama cha CCM kama Mheshimiwa Gwajima na hata Mheshimiwa Humphrey Polepole kukosoa vikali na kutokubaliana na yale yote yanayozidi kufanywa na viongozi wakuu wa CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo basi, mtazamaji wangu, amini usiamini, hili ni pigo jipya ambalo hivi sasa viongozi wakuu wa CCM lazima waweze kukabidhiana nalo ili waweze kufanikisha azma ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan kikamilifu ameweza kujitokeza hadharani na kudai kwamba anaamini kuwa kiongozi sahihi kupeperusha bendera ya chama cha CCM katika uchaguzi wa mwaka 2025, jambo ambalo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kupinga na kudai kwamba Haitakuwa vema iwapo CCM wataweza kumpa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufanikisha kupeperusha bendera ya CCM kwa mara nyingine ili kuwania kiti cha urais. Maneno sawia na yale aliweza kuyazungumza Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake. Sote tunafahamu kwamba kipindi na wakati Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akifanya uhamasishaji kwa Watanzania kuhusiana na kiongozi gani sahihi kuchaguliwa na kuhudumu katika serikali ya awamu ya saba na kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, haingekuwa vema kulingana na Mheshimiwa Tundu Lissu iwapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kupewa jukumu hilo, kwani yale yote ambayo aliweza kuahidi na kushindwa kufanikisha akiwa kiongozi mkuu wa serikali ya awamu ya sita huenda kaweza kujirejelea kwa mara nyingine. Vile vile ameweza kudai kwamba kwa njia moja ama nyingine, iwapo serikali ya awamu ya sita viongozi wanaozidi kuhudumu katika serikali hiyo wataweza kupenya kwa mara nyingine kuingia katika ikulu ama serikali ya awamu ya saba, pakubwa mengi yataweza kujirejelea yote yaliyokuwa yakishuhudiwa chini ya serikali ya awamu ya sita, na ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa aking'ang'ania na kuhamasisha jinsi gani ambavyo Watanzania waweze kuwa makini kufanya mabadiliko ili waweze kuchagua viongozi sahihi watakaokuwa na nia ya kuleta manufaa katika Jamhuri ya Tanzania na sio kwa manufaa yao binafsi. Kama kuna kesi ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kufungua dhidi ya serikali ya awamu ya sita, jambo ambalo wengi wanazidi kusubiri. Je, kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru kwa njia moja ama nyingine, ataweza kukabidhiana na kesi hiyo dhidi ya serikali ya awamu ya sita aliyokuwa ameweza kushtaki kutokana na kile anachoamini kwamba mengi yameweza kufanyika yasiyokuwa sahihi, akizungumzia ukiukaji wa haki za binadamu, jambo ama mambo mazito yaliyoweza kukuta wanaharakati kutoka katika taifa la Kenya, Boniface Mwangi na hata Agatha kutoka katika taifa jirani la Uganda. Yote Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kusimama na kudai kwamba jambo hilo ama mambo yaliyoweza kukuta wanaharakati waliokuja kusimama naye kutokana na kesi ya uhaini aliyoweza kushtakiwa nayo dhidi ya serikali ya awamu ya sita, yote yaliyoweza kuwakuta siyo sahihi na hata kuomba mataifa ya kigeni kuingilia kati. Sasa mtazamaji wangu, ukosoaji na upingaji wa serikali ya awamu ya sita imekuwa ikishuhudiwa chini chini, ila ikionekana kwa hatua ambayo hata viongozi wa kidini hivi sasa kuingilia kati. Sote tunafahamu katika jamii viongozi wa kidini ni viongozi ambao wapo na jukumu kubwa katika taifa kuliweka katika maombi na hata viongozi wanaozidi kuongoza taifa hilo. Je, hivi sasa kutokana na wao kukosoa, ni dalili gani wanajaribu kuonyesha Watanzania viongozi wanaozidi kuwaamini kuwapigia kura katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 ni viongozi sahihi ama mabadiliko yaweze kufanyika? Na ndipo ambapo kiongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu kwa muda mrefu ameweza kulilia mfumo wa no reform no election. Iwapo mabadiliko yataweza kufanyika, basi uchaguzi uweze kufanyika. Na ndipo ambapo kabla ya kukamatwa kwake aliweza kuomba ama kufanya uhamasishaji kwa vijana wa Gen Z katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 waweze kuchukua kura kwa idadi kubwa. Ila iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu anachozidi kujaribu kukifanya kiweze kufanyika, yeye aweze kugombea kiti cha urais na mpinzani awe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kusiwe na mwingine, ili Watanzania waweze kupewa jukumu la kuchagua kiongozi wao moja kwa moja ni yupi atakayeweza kuingia Ikulu kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Vile vile ataweza kufanikisha yote ambayo Tanzania hivi sasa wanazidi kulilia yaweze kufanyika, sio kwa manufaa ya viongozi binafsi, ila kwa manufaa ya Watanzania na taifa ama Jamhuri ya Tanzania kwa ujumla. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi kwa yale ambayo yameweza kuzungumzwa na viongozi wa kidini dhidi ya viongozi wakuu wa chama cha CCM, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau kulike video zetu, kucomment, kusubscribe na kushare. Bye bye until the next video.